Maafisa wa usalama wanawasaka watu watatu wenye asili ya Kihindi wanaoripotiwa kuhusika na visa vya wizi katika barabara ya Kiambu. Wanabiashara wanadai kuwa washukiwa wanatumia mbinu zisizoeleweka kuwaibia kwenye maduka yao ya kibiashara. Hassan Mugambi anaangazia kisa cha hivi punde zaidi kinachonaswa kwenye kamera za CCTV katika duka moja Kiambu.
Kwenye duka hili la vileo katika barabara ya Kiambu, kaunti ya Nairobi, kamera za CCTV zinanasa siku ya kawaida kwa Cindy Wanjiru na Joyce Nyambura ambao ni wafanyikazi hapa. Jumatatu tarehe 11 mwezi huu, mwendo wa saa 9 na dakika 20 mchana, wanaingia wateja wawili, mwanamume na mwanamke. Kwanza wanajidai wangependa kununua vileo.
Nikawa welcome kama customer wa kawaida and they wanted Jack Daniel, so nikawapeleka mahali na kuaga. Then they wanted the 5 liter, nikawambia hiyo hawawezi pata huku.
Mwanamume huyu mwenye shati jeupe anatoa kile tunaarifiwa ni noti ya zamani ya shilingi 50 na kumwonyesha Nyambura katika eneo la malipo ya vileo. Mara ghafla anamweleza kuwa angependa kutoa kima kikubwa cha pesa. Hapo ndipo Wanjiru anarudi katika stesheni yake ya kazi kama wakala wa pesa. Wakati huo huo, mwanamke wa pili anaingia na kumchukua Nyambura akijidai anataka kumwonyesha pombe fulani. Tazama Wanjiru anavyotoa pesa zote zilizokuwa kwenye kisanduku chake cha pesa, huku washukiwa wawili wakiendelea kumsemesha. Wakati mmoja anaonekana akimkabidhi mwanamke huyu pesa, kisha anahesabu na kumrudishia. Mwanamume huyu anaonekana akichukua kitita hiki cha pesa na kuhesabu kabla ya kumrejeshea. Wanamchanganya katika mapokezi haya ya pesa. Wakati mmoja mwanamume huyu anaonekana akificha kiwango fulani cha pesa. Wakati huu wote, upande wa pili, Nyambura anazungumzishwa na mwanamke wa pili. Hadithi zinakuwa ndefu, hajui alikuwa anasikiza nini.
Mimi ikabidi like tuna hiyo conversation ikaendelea hivyo hivyo hadi wenzake wamalize kuchukua pesa.
Saa 9 na dakika 26 watatu hao wanaondoka. Wanjiru na Nyambura wanasalia, na hivyo ndivyo wanagundua wametapeliwa.
So venye walitoka nikaona mahali walikuwa wamepark gari, so I just felt something imeniachilia. Then nikajiambia nichukue pesa niende kwa ofisi, something I've never thought of.
Akaonekana ni kama ametense, akaniambia wacha mimi niingie kwa ofisi nihesabu hizi pesa juu kulingana na venye na feel.
Hesabu zake zikaarifu kuwa aliibiwa shilingi 51,000. Kinachozidi kuwaduaza wafanyabiashara hawa ni vipi ambavyo waliokabidhi wateja hao pesa wawe ni wenye kujihesabia. Polisi katika eneo hilo wanawasaka watatu hao, kwani sio duka la kwanza kuibwa kwa sampuli hii. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.